Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa tauba, ni mwezi wa istighfar, ni mwezi wa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuyasemi haya kwa mujibu wa ile hadith kwamba mwanzo wake ni rahma, kisha katikati yake ni maghfira, kisha mwisho wake ni itqu minan nar, fahuwa hadithun dhaif. Ameangukia pua yule ambaye ataingiliwa na Ramadhani na ikatoka Ramadhani kabla an yughfara lahu, kabla ya yeye kusamehewa. Ayuha nasu ibadallah, ni jambo maalum kwa kila insan kwamba mwezi wa Ramadhani ni shahru taubati wal istighfar, shahru siyami wal qiyam. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa tauba, ni mwezi wa istighfar, ni mwezi wa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuyasemi haya kwa mujibu wa ile hadith kwamba mwanzo wake ni rahma, kisha katikati yake ni maghfira, kisha mwisho wake ni itqu minan nar, fahuwa hadithun dhaif. Lakini mwezi huu yanapatikana yote. Mwezi huu hupatikana arrahmat wal barakat, mwezi huu hupatikana kadhalik annafahat. Mwezi huu ni ashahru tauba wal istighfar. Hivyo ni wajib ala al-insan, wajib ala kulli muslimin, ni wajib kwa kila muislamu atubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi huu ni mwezi wa tauba, kwa kuwa yule ambaye itatoka Ramadhan hajasamehewa madhambi yake aelewe kwamba ana dua mbaya kutoka kwa ar-Rasul al-Akram alayhi salatu wassalam. Raghima anfu rajulin dakhala alayhi Ramadhan thumma insalakha qabla an yughfara lahu. At-tauba wajibatun ala al-mukallafin, tauba ni jambo la wajib kwa kila mukallaf, kwa kila aliyekuwa baligh, kwa kila aliyekuwa na aqil, kwa sababu yeye huyu ni mwenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Tauba ni wajiba liqawli Allah subhanahu wa ta'ala, watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minun, tubieni kwa Allah kwa pamoja enyi Waislamu, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Tubu ila Allah. Wanasema ahlul ilmi kupitia hii aya kwamba at-tauba wajibatun ala almukallafin,